Wewe ukitaka kuja, nipe taarifa.
Okay. Basi sawa, nitajitahidi hivyo.
Sawa.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe.
Muuza maji, muuza maji maji.
Vipi mwenzetu? Mbona uso umekushuka au ndio umeachwa na Mwarabu?
Wakuacha atakuwa mimi. Handsome boy, hit crushing. Wewe ndo unaachwa. Ndio maana kwa tikiti maji lile.
We koma. Mwanangu sio tikiti.
Sasa unatafuta gani na tikiti maji? Ndio maana anapandwa kule shambani afu anasusa huko huko. Yakishakuwa ndo anaonekana thamani yake. Lakini asipokuwa watu hata hawaji kuangalia kabisa.
Nisikilize we Rango. Mimi sihitaji mwanaume ili maisha yangu yaende. Mwanangu nitamlea mimi mwenyewe.
Sasa hivi ndio wajifanya unahitaji mwanaume. Ulikuwa unajipeleka kupeleka kwa Uber ulikuwa unatafuta nini? Sasa hivi kimekulamba ndio wajifanya sihitaji mwanaume.
Hayo hayakuhusu. Wewe jali mambo yako. Mtizame kwanza. Ndio maana maji yanazidi kukukomaza mwili. Kama mgongelea kokoto.
Ona, unatembea kama kobe.
Muuza.
Ehe, yani nilikuwa nakutafuta mtaa mzima. Kilikuwasha nini ukatoka napo kwenda kumwambia mume wangu kwa mimi nilikuwa kwa Makonde? Uliniona?
Koma. Sura imekupauka kaa ukuta bafu. Mwanamke kisura kidogo dogo. Kaa protector ya kitochi. Tuheshimiane, heshima ni kitu cha bure. Sio kila mwanaume unayemwona njiani unajua unaweza ukampeleka kama mumeo. Kope kama banda la chips, just do it, oro ni oro, do it tomorrow. Ifentionash. Are you crazy?
Wewe ndo una akili na umbea wako huo. Mambo hayapo unakuja kuyazuazua. Mtoto wa kiume unakuwa kama vile mtoto wa kike. Huko kushinda shinda na mama yako ndo kunapo kuharibu. Sasa mambo ya watu usiyaingilie. Sijui unanielewa?
Mumeo ndio ana akili. We unaambiwa la kuambiwa, unachukua unachanganya mbaliga zako unaenda kuanzisha ugomvi. Mumeo angekuwa na akili angefanya kwanza upelelezi wa chini, secret mission. Yeye ana akili katoka aenda kuanzisha vurugu. Nani mwenye matatizo? Mimi au mumeo? Tusitaniane. Sisi ni raia na Watanzania. Tanzania ni nchi ya amani. Hiyo serikali tu wasanii wakubwa wanataniana, si kwa nini tushindwe kutaniana?
Wako. Unakwenda wapi huko? Hida huko.
Muuza maji, muuza maji maji.
Haya, kule ulikuwa unakwenda wapi?
Asi ngwapeka godoro ndani.
Alikuruhusu wako kwenda kupeleka godoro kuchumba kule na.
Lakini kwa sheria hiyo hamna.
Alafu wako sinje uliandoka nani alikwambia urudi hapa?
Alafu Makonde, mbona vitu vyangu umeviacha pale pale nje vingeibiwa?
Kwa hivi vitu vyako wako nje ni vitoe nangu? Eh? Kwa vitu gani pale bwana Somo? Una nini wewe pale cha maana? Eh? Lola ngandi huko, lola kwanza. Lola mabeli kidogo. Hapo lola hapo, lola hapo, lola huko. Umeona? Video hivyo haya kwako vilikuwepo.
Hii kompyuta ya chogo ile.
Nasemaje?
Kompyuta ya chogo ile.
Kompyuta? Wako nao una kompyuta hii. Havinje video. Na video hivi sasa. Nangu je naangalia taarifa ya habari tu nazima.
Kwa hiyo kuniambia hii ndio ile TV ya chogo. Ah, naomba hii Makonde usije kawasha. Ili ukiwasha humu ndani kuna na joto. Unaweza kuweka yai pale juu likaiva.
Mimi kama mke wake, hujui wapi tumetoka. Na hizo kashikashi ulizozitafuta wewe, saizi mimi ndo napata shida. Mara nijike maji ya moto nimkande, mara nini, sasa sitaki. Na naomba umtafute Bonge popote alipo. Umwambie ukweli kuwa mimi sikuwa kwa Makonde. Sijui unanielewa?
Sisi wanaume tumeshaonana, tumeshamaliza. Na nikujue wewe ni nani ni nani. Wewe ni Lulu tu. Ushanielewa? Wewe ni nani tena? Komando kipenzi? Anodi la jini? Au saibogi? Tusitishiane amani. Don't spy my life. Are you understand?
Sasa natoka na hapa naenda kumuuliza huyo bonge. Akiniambia kuwa hujaongea naye, ukiona hii sura kwa mara pili utajua mimi ni nani. Mshezi mkubwa wewe.
Wewe mwanamke unaziwa kabla wala treni. Watoto wadogo mna maziwa makubwa. Ule usemi wa chuchu saa 4 siku hizi hakuna. Sasa hivi chuchu saa 12. Ona ziwa lile. Ule mtindi mtindiko. Aya.
Kwani kwako au ndio umeona mara ya kwanza nangu kuwasa TV kama hii. Sasa nikukuta siku lingine wako unabonyeza bonyeza hivi bwana Somo. Hey. Yaani hiyo ndio ukisikisa hivi ndundundu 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 tu tu, taarifa ya habari nje ninabonyeza bonye. Nalola nje ninazima bonye. Basi na hapo ndio nakuwa tushomaliza.
Basi subiri siku mimi sipo ndo uwashe na kuomba, lakini kwa sababu nyumba ni ya kwako.
Alafu humu nje kuna kanguni humu. Ali gadolo hili linabidi likale nje hili. Siku hizi watoke kanguni humu.
Makonde, ile godoro si tulikuwa tunalia kule kwangu ile. Tunalia wote, tunaamka asubuhi ndio ili kunguni ametokea wapi? Alafu hichi kitanda cha babu yako eh?
Yaani hizi nje walikiki wanaikala humu. Wazee masangazi nani nje wakato watoa wakaweka pano. Wakaniambia bwana Somo tunakuachia hivi, sisi tunaondoka samba huko. Umeona? Si babu.
Ah. Kumbe kelele zote, masharti yote unatamba, unakaa kwenye nyumba ya ulisi.
Sasa nikuuliza nani? Utaondoka humu bwana wewe. Unaanza ujeuri.
Amna, nimesema tu. Tuachane na hayo. Unajua mwenzako sasa hivi nimevuruga. Alafu na wewe unavyoniambia hayo maneno, unazidi kunichanganya, naweza nikawa chizi hapa.
Sasa ukweli ugonjwa wamekuchanganya nini?
Unamkumbuka yule dada ulimuuzia maji pale ukasema dumu 200?
Ndiyo.
Kumbe ni dada yake Haisam.
Eh?
Alafu mimi nikagombana naye vibaya pale. Siku ya pili yake tia akanipigia simu, akaniambia kuna mgeni wako, njoo ongee naye. Kwenda kule namkuta ni yeye. Huwezi kuamini amenikataa. Amesema mdogo wake hawezi kutembea na muuza maji.
Ba. Hey. Alafu unajua yule dada yule mnangu nikitaka nimtangoze. Siku lile yani jilibaki kidogo tu nimtangoze. Sema je akafanya fanya hivi. Umeona? Maana yake nje nikamuona napitangola naye pale, nje anafanya hivi. Nje nataka medi ya kukumbila. Nikaona hayo tayari hayo. Hayo tayari hayo. Jamia lewa falagi hili.
Bora ungemtongoza ukawa naye, angeniacha mimi nikaendelea kuwa na amani na Haisam wao. Ila sasa hivi sielewi, sijui nafanya nini.
Kwa ina maana ulipihenda huko nje wakakutimua.
Sasa unanitumuaje wakati mimi sikai kule?
Si kwamba nje unaikala pale. Yaani wako ulipitoka hapa sinje ukahenda pale. Kwa hiyo ulipifika pale sinje wakakutimua.
Ndio.
Lakini bwana Somo mambo kama hayo wewe utatoka kweli humu mapema?
Mbona hata siku haijaisha ushaanza kunichoka? Sijui kama wiki nitatoboa humu ndani. Kwa hivyo unavyoninyanyasa.
Utaenda wapi sasa wewe bwana wewe? Ah. Kwanza wako sinje unailala hapa nangu nalala kuchumba huko. Nikifika usiku nje nakutambaluka nangu dalambu naingira ng'andi. Nikitoka nje nakuluka tena naenda kuchoo huko. Kila siku talala pano.
Mimi nishakubali kwa sababu nyumba ni ya kwako. Nitalala hapa napotaka, sina cha kufanya, sina jinsi sasa hivi. Umepata wewe. Alafu masaa kuniambia unaniruka mimi uongo. Chumba chako kile kule godoro naeka huku. Labda unifuate huku nikanyage kusudi.
Alafu humu ndani hakuna redio, mambo yako ya kukaloma kaloma yale nje uache. Nsijini mangu nikakosa kulala kwa la kuchumba huku mambo. Nitakutia mbao.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa paya, nimesusiwa.
Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi nimezamia. Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe.
Surprise.
Kama mtoto ananidekea, anatema na mate tumchape, na nikimuuzi ananisamehe. Nimezama, nimezama, nimezama.
Karibu mume wangu, pole ya kazi.
Asante sana kipenzi changu. Nilikuwa nimekumisi mno.
Hata mimi nilikumisi pia. Yaani sasa hivi uko busy na kazi. Natamani muda wote hata nikufuate huko.
Hata mimi pia natamani iwe hivyo. Lakini kumbuka mimi ni baba ajaye. Hivyo lazima nihakikishe natafuta pesa ili wewe pamoja na mwanangu muishi katika maisha mazuri.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Umeletea nini?
Mimi pia nafurahi kusikia hivyo. Nimekuletea kazawadi ka surprise.
Oh, wow. Asante. Yaani unajua kunipatia sana.
Sasa nisipokupatia mimi, atakupatia nani unadhani?
Vipi? Mbona unatoka majasho hivyo?
Si unajua umbali wa kutoka kazini mpaka hapa nyumbani ni umbali mrefu sana, na hakika unachosha. Ila naamini tu ipo siku na mimi nitatembelea gari.
Inshallah Mungu akufanyie wepesi mume wangu.
Amina.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Jamani leo penzi kidali, nimesusiwa paya, nimesusiwa. Jamani leo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi nimezamia. Kama mtoto ananidekea.
Mimi nikajua usiku utakula chapati, katlesi au badia au urojo, au hata miogo hii. Usiku naweza nikalala kanikaba nikashindwa kuhema.
Kwani Somo mbona una matatizo hivi? Kwanza wewe una hela. Eh? Unaleta vitu vya tamaa kati hela huna. Hivyo vitu sijui nataka badilesi, sijui nini, sijui hivyo, sijui uwe na hela. Alafu vitu unavitaja wewe njivya huko mulikitoka huko. Munakula kula nji ulojo munadabwada dabwada mwili kudabwada. Njimana juzi pale madumu matatu tukunkakoteni kule jaso linakutoka mtoto wa kiume kweli. Sasa wewe sinje utaki kula nani? Mmogo. Kula hiyo.
Sasa mimi nitashibaje miogo miwili? Makonde macha masiara hata huu hapa huu.
Bwana Somo. Sitaki ukalofi. Wewe sinje umesema uweze kula mihogo. Kula hiyo hiyo inatosa hiyo.
Sawa. Alafu kwa nini wa Makonde baada ya kusema mtu mnasema mtu?
Hata hapo Somo nji inategemea na mtu. Umeelewa? Kwa sababu unakuta mtu mwingine unakimwambia bwana wewe njisema mtu, yeye mtu. Sasa sinje unamuona ana akili huyu. Yaani mtu baada ya kusema mtu yeye mtu. Mgonjwa zimu.
Sasa hapo mbadilisha nini?
Eh?
Hebu sema mtu.
Mtu.
So mtu mtu.
Ni pazuri kiasi.
Asante. Hata hivyo pia karibu. Hapa ndo kwangu.
Sawa. Nimefurahi kupafahamu. Unaishi na nani?
Naishi tu mwenyewe hapa.
Kweli?
Ni nadra sana mwanamke mzuri kama wewe ukute kama hivi anaishi peke yake. Mara nyingi ukikuta geto kama hili, kuna sehemu moja kule geto wanaita Runzewe. Pale utakuta chumba kama hichi hapa wanaishi mpaka madada 10. Simu wanazomiliki na nguo zao. Wakiwa kule nje kuna mionekano hatari. Lakini njoo magetoni sasa, utakuta wamerundikana hivi. Wewe ni nomo, umejitahidi kama hivi.
Kwani mimi unanionaje? Mimi ni mtoto mjini bwana. Njia zote hapa Dar es Salaam nazijua. Sio Kinondoni, sio Manzese, sio Buza kama Chibonge. Yaani mpaka Kawe. Dar es Salaam nzima iko hapa. Unaambi chochote.
Kweli wewe ni mtoto wa mjini. Ah, Mungu akakupendelea. Na kwangu mimi imekuwa kama bahati sana. Kwa sababu tangu nifike hapa nilikuwa sijawahi kukutana na mtoto kama wewe.
Tuachane na hayo. Pesa umekuja nayo?
Pesa?
Ndio pesa. Kipi usichokielewa? Hapa pesa mbele kama tai. Toa hela tufanye kilichokuleta, kila mtu afanye ustaarabu wake.
Bwana wewe usinione mimi sina akili. Nangu nikapisoma tonga sule. Nampelekea mwalimu daftari anakisaisa godi. Ninapihandika. Mtu mmoja alikwenda katumbukia nsimo.
So mtu ni mtu. Alafu sio simo, ni shimo.
Alafu Panju, kumbe bwana Kipala huyu njalipitoka hapa jikwenda kumwambi Bonge nkochi nangu heti nimemchukua nkawake Bonge nimemfungia ng'andi humu.
Hata mimi nimesikia hivyo hivyo.
Sasa kumbe somo wako ulikuwa unajua. Alafu nje umikala tu kimya, eh? Kumbe unajua kabisa nkochi mbaya wa Makonde huyo. Alafu kaikala tu somo, eh? Lengo lako lilikuwa nini?
Hata nikwambia ilikuwa na faida gani? Kwa sababu kama kumvunja ushamvunja. Alafu usichokijua Bonge alikuwa anataka kwenda polisi. Mimi ndo nikamwambia bwana msamehe, yaishe, ndo ameisha kama hivi.
Yaani somo wewe wala usingeniombea. Ungeacha tu haende polisi huko. Nani unafikiria naogopa polisi? Nangu niagope polisi? Kama ujui, nangu ni mikala magaleza. Alafu kule magaleza kule sasa nje hakuna sini jua wafungwa wote wale maasikari wote wananijua nangu. Uju nangu nilikuwa nkalofi magaleza mimi. Hey, nje nilikuwa na wakang'ota watu. Nje mpaka nikapewa jina. Unajua jina hili lilikuwa sasa hivi unakisikia Nyapala. Nje lile jina lilitoka kwa sababu ya mimi. Tanzania nzima ilikuwa kuna mtu anaitwa Nyapala. Nje mtu wa kwanza kuitwa Nyapala nangu. Sababu ya ukalofi. Na nje ulikuwa ukija mtu magaleza kule, ukija mtu mgeni mgeni hivi kama wako, nje ulikuwa ukija kule nakukalabisa fulesi tu nakwambia somo utalala hapa, nakupa chakula unakula, nakupa sabuni, nakwambia ukahoge. Nje unakuwa nsela wangu, tunalala hapo. Umeona? Wewe usicheze na mimi wewe, mimi siogopi polisi wala magereza.
Nyapala wewe. Bora hata kipara anaweza kawa nyapala kwa kile kipara chake. Lakini wewe labda uwe rasta. Ungeniambia wewe rasta mani ningekubali au linyama.
Sasa kwa taarifa yako sikikijua, nangu ndina uwezo wa kuleta maaskari mpaka hapa. Wanakuja tu kunitembelea nangu njinsela wao.
Usijaleta maskari ndani ukasema nimekuibia mimi. Siwezi kukuibia hata siku moja. Ukaja kunikamatisha au ukasema ni wanao, kumbe anatafutia kesi. Alafu niongeze basi.
Sitaki ukalofi.
Kwa hiyo miogo miwili mimi nashiba kweli?
Nangu nakula hapa ninaenda kulala. Usinikalafishe.
Sisi ni people, tutakutana.
Utajua mwene.
Unyama.
Sega.
Asante sana. Umenikosha we mtoto. Yaani tangu nifike hapa da, Nilikuwa sije kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Hii asali ambayo nimeilamba leo, natamani niilambe tena kwa mara nyingine. Bila shaka kabisa kwamba ikiwezekana na kesho nitarudi tena nikiwa na vinoti noti vyangu.
Sawa, tumeshamalizana. Nipe changu usepe. Ndio. Mungu wangu, nimeisha.
Nani huyo?
Ni dada yangu.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza